Bahati nzuri kwa mwaka huu kati ya wote waliogombea maana wamechukua fomu wawili na wote wana sifa zinazofanana.
TV nani la duniani kweli kweli. Ukifuatilia Mudisha TV, mwanangu utapata la duniani na utaongeza siku za kuishi duniani. Basi pata la duniani na Mudisha TV. Ila kwa kweli.
Kwa habari na matukio, michezo na burudani, like na kukomenti, usisahau kushare. Pia bonyeza alama ya kikengele ili uwe.
Mtazamaji, leo wilaya ya Kiteto kupitia Chama cha Mapinduzi CCM itakuwa kwenye uchaguzi mdogo au uchaguzi wa kumpata makamu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kiteto, lakini utaratibu huo unaanzia kwenye chama kumpata mtu ambaye anapelekwa kwenye kikao cha baraza la madiwani. Huko ndipo anapata ridhaa kupitia chama wa kusimamishwa na chama kugombea na vyama vingine kama vitakuwepo. Lakini kwa kuwa utaratibu unaanzia kwenye chama, hapa tunapata fursa ya kuzungumza na mwenyekiti wa CCM wilaya ya Kiteto Hassan Losioki ili tuweze kupata maoni yake, lakini pia na namna ambavyo wamejipanga kuhakikisha kuna wanampata mtu ambaye atakuwa na manufaa na tija kwa wananchi. Mheshimiwa, habari za saizi?
Salama tu.
Utaratibu wa kumpata makamu mwenyekiti wa halmashauri unaanzia kwenye chama. Labda tungependa pia kusikia kutoka kwako hadi hivi sasa mchakato huu umefikia hatua gani?
Kwanza utaratibu wa kumpata makamu mwenyekiti wa halmashauri kwa upande wa chama huwa kila baada ya mwaka mmoja lazima tufanye utaratibu wa kumpata makamu mwenyekiti wa halmashauri. Lakini baada ya mwaka kuisha huwa tunatolea matangazo kwa ajili ya kutoa ruksa kwa madiwani yoyote anayehitaji kugombea nafasi hiyo, anakuja kuchukua fomu, anajaza, alafu vikao vinafata vya michakato ya kuanza kuwapitisha na kuona wapi wana sifa na nini. Lakini sifa kubwa kabisa ni kuwa diwani. Hiyo ndio sifa kubwa. Ukishakuwa diwani wanaotokana na Chama cha Mapinduzi, ukichukua fomu ukija, mchakato unaendelea. Lakini niseme tu kwamba kazi kubwa ya makamu mwenyekiti ni kwenda kupigania na kulinda maslahi ya madiwani wenzao, hiyo ya kwanza. Lakini kazi ya pili ni kumsaidia mwenyekiti wa halmashauri katika swala zima la utekelezaji wa kazi zake ndani ya halmashauri. Kwa sababu kuna wakati mwingine yawezekana ukawa kuna vikao vimefuliza ambao vinahitaji mwenyekiti wa halmashauri ashiriki. Pale anapokuwa hayupo, anapaswa kwenda kuwakilishwa na makamu mwenyekiti wa halmashauri katika vikao hivyo. Kwa hiyo kimsingi kunahitajika watu ambao wana uelewa mkubwa wa mambo, wa kujua mambo mengi. Lakini bahati nzuri kwa mwaka huu kati ya wote waliogombea maana wamechukua fomu wawili na wote wana sifa zinazofanana. Tunaamini yeyote atakayepata atakwenda kuisaidia halmashauri, atakwenda kuwasaidia wananchi, atakwenda kusaidia na shughuli za halmashauri kwenda kwa ufanisi pamoja na shughuli za madiwani pia. Kwa hiyo tunaamini katika wote waliochukua wana sifa, na kimsingi binafsi yote sisi tunasema atakayepatikana katika hao wawili atafaa. Kazi inayobakia kubwa ni kwa upande wa madiwani wenyewe kuona nani ambao wanafikiria anafaa zaidi ya mwingine, lakini kwa maana ya sifa na vigezo wote wawili wana sifa na wana vigezo hivyo vya kuwa makamu mwenyekiti wa halmashauri.
Na kwa sasa hivi wilaya ya Kiteto ama wananchi wa Kiteto wana changamoto gani ambayo akipatikana mmojawapo huyo anaweza akasaidia au akawasaidia zaidi hawa wananchi?
Unajua kazi kubwa kama nilivyosema ya makamu mwenyekiti wa halmashauri ni kwenda kutetea na kulinda maslahi ya madiwani kwanza. Alafu kazi ya pili ni kumsaidia mwenyekiti wa halmashauri kutekeleza wajibu wake ndani ya halmashauri. Changamoto katika halmashauri yawezekana yapo kwa maana ya kutetea, kwa maana ya kupigania maslahi ya madiwani. Lakini mpaka sasa si kama chama hatujapata malalamiko yoyote ya kwamba kuna maslahi fulani ya madiwani yamebanwa kwenye halmashauri yetu. Kwa hiyo kimsingi mpaka sasa tunaamini mambo yako shwari, ila kwa sababu ni utaratibu wa kawaida wa kikanuni upo wa kusema lazima kila mwaka tuchague makamu mwenyekiti wa halmashauri, kwa hiyo tunatekeleza ule wajibu wa kikatiba. Lakini otherwise mpaka sasa hakuna shida kubwa. Lakini shida zilizopo hizi za kijamii zipo za kawaida, ambao kimsingi wa wilaya yetu inafahamika tu kwamba tuna changamoto ya migogoro ya ardhi ambayo kimsingi serikali imeshaanza kuishughulikia Na bahati nzuri kwa kweli mpaka sasa tulipofikia tunaona tumefikia mahali pazuri. DC tuliompata anafanya kazi nzuri, na hata aliondoka pia alifanya kazi yake kwa kiwango ambacho ni kizuri. Huyu aliyofika anaendelea. Na sisi bahati nzuri kama chama tunashiriki moja kwa moja, tunapoletewa malalamiko tunashirikisha serikali na kwenda kutatua matatizo haya.
Namhitaji makamu mwenyekiti ambaye atatetea maslahi ya madiwani, kwa sababu hamwezi kutoka kama madiwani mkaenda kulalamikia kitu fulani. Na ninaposema maslahi ya madiwani isichukuliwe kuwa labda ni posho au nini. Hata vikao kama vinachelewa, mnaweza mkawa mmeenda tarehe ya vikao, lakini ukakuta mmeambiwa kikao saa 3 mpaka saa 5 kikao bado, lazima mfuate makamu na kumwambia. Kwa hiyo ziko zile shida ambazo tunatakiwa tupeleke moja kwa moja kwa makamu.
Mnahitaji makamu mwenyekiti wa namna gani?
Tunahitaji makamu mwenyekiti yule ambaye atakayeshirikiana na madiwani wote. Ndio tunayemhitaji kwa siku ya leo.
Na sasa hivi kuna changamoto gani ambayo kama diwani inawakabili na sasa huyu mtakayempata mnatakiwa awe anasimamia sheria?
Sisi tunayemhitaji ni makamu atakayesimamia maslahi ya madiwani kwa wakati mwafaka.